Habari za wakati huu tena, kama ilivyo kawaida yangu ni kukuweka salama mtandaoni. Nimejipa AKA ambayo unaweza ukanipa kwa muda, niite mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtandaoni. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mitandaoni. Okay? Nakuletea mada nyingine kuhusiana na utapeli unaofanyika tena na hawa watu au hii mitandao. Kuna mtandao unaitwa video.xyz. Mtandao wowote unaoishia na video.xyz. Huku nyuma kunakuwa na viherufi herufi, alafu video.xyz, au mtandao wowote ambao unaishia na money.xyz. Nyuma ya money kunakuwa na viherufi herufi vingine, alafu kuna .xyz. Mitandao hii ni matapeli. Nakwambia ni matapeli kwa sababu hii. Wanachokifanya wao wanasema watch video and get paid for it. The company offers you earn money by watching video, by watching promotional video. This is a scam. This is a scam. Hawa ni scam. Hawa ni scammer, hawa ni wezi, hawa wanakuibia muda wako. Okay? Usipoibiwa pesa utaibiwa muda wako. Okay? Angalia sasa. Watch video and get 0.6 USD dollar per minute or views T shillings, wamekuandikia kwa pesa ya Tanzania hapo shilingi 1300 ukiangalia video. Sasa video zenyewe ni hizi hapa chini hizi. Kwa mfano hapa anasema watch for USD 6 T shillings 14,000. Ukiangalia tu hii video unapata shilingi 14,000. Hakika nakwambia hakuna hela rahisi kama hizo. Ingekuwa rahisi hivi, mimi nakwambia hata mawaziri wangeacha kazi za waziri. Wangekuwa wanaangalia tu video hapo. Unaangalia video unapata hela yako. Huna haja kugombana na wananchi huko. Mbunge angeacha kazi ya ubunge. Yeye angekuwa anaangalia tu video hapa. Sasa wewe unadhani kuna pesa rahisi rahisi namna hii? Haya, watch for USD 8. Ukimwangalia huyu mzungu video yake unapata 18,000. Mimi nakwambia wote tungeacha kazi zingine zozote, tusingelima, tusingefanya nini, tungekuwa tunaangalia tu video kwa sababu hela zinalipa. Wanachokifanya wao, utapeli unaendaje sasa? Utapeli unafanyika hivi. Ukishatazama hizi video utapata jumla labda ya dola 200. Sasa watakwambia kwamba ili utoe hizi dola lazima tu verify account yako kama ni wewe ili uweze kuvuta hizi pesa. Okay? Ina maana kipindi chetu tunafanya kazi walikuwa hawajui kama ni wewe. Lakini leo umepata dola hizo 200, wanataka wa verify account yako. Haya, okay. Una verify vipi? Wanakuambia kwamba tu tafuta kwanza referrals. Tujue kama wewe ni mtu kweli unajua kusajili watu wengine. Tafuta referrals, sajili watu wengine 40. Ukisajili watu 40 ndio unaweza kuzivuta hizi pesa. Utahangaika sana. Utashare Facebook, utashare WhatsApp, utashare kwa marafiki wako kwenye mitandao yote. Lakini mwisho wa siku utaona hii kazi ni ngumu kupata watu 40, umeshindwa. Pale wanakupa option, ukishindwa, ukiona unachelewa kupata watu 40, tutumie pesa kwa njia ya Bitcoin. Wanakuambia dola labda 15,000. No, wanakuambia dola labda dola 15. Ukisema 15,000 dola nyingi sana. Dola 15. Wakishakwambia dola 15 ni kama 30,000 na kitu hivi, unaona? Basi unachanganyikiwa pale kwamba sasa nina matatizo hapa, nataka unilipie kodi, si ndio? Mwenye nyumba anadai kodi au mtoto anabidi aende shule. Huku kuna dola 200 zipo kwenye mtandao. Kwa nini nisilipie hii 10,000, 30,000 ili nivute hizi nimpeleke mtoto shule? Unachanganyikiwa hivyo. Okay? Sasa ukishachanganyikiwa hivyo utatuma pesa. Ukituma pesa brother au dada, umeibiwa. Hazirudi hizo. Na wanatumia njia ya Bitcoin kwa sababu Bitcoin ukishatuma pesa umetuma, hairudi na hauna pa kulalamika. Lakini ukituma kwa credit card, ukituma kwa M-Pesa unaweza ukawapigia simu M-Pesa ukarudisha pesa yako. Lakini ukituma kwa Bitcoin imeenda, hairudi. Mitandao inayoishia na video.xyz na mitandao inayoishia na money.xyz, achana nayo. Usipoteze muda huko. Usipotapaliwa pesa utatapeliwa muda wako. Time is money my brother. Time is money. Wewe unatazama video hizi, unatazama huo muda unaotazama video hizi, huo muda ungekuwa unafanya mambo mengine ya msingi. Kuna mtandao unaitwa jamiihuru.com. Hakika huo nakwambia ukijisajili unalipwa. Unalipwa kwa kazi gani? Maanake wanasema kwamba ukikosoa au ukimwambia mtu asikae hapa, mwambie aende akakae wapi. Ukimwambia machinga usiuzie hapa, mwambie machinga ukauzie wapi. Usimfukuze tu, mwambie machinga hapa nimekufukuza lakini ukauzie pale.
Okay? Sasa mimi nimekuambia hii mitandao unapoteza muda. Ufanye nini sasa ili uweze kupata pesa? Jisajili kwenye mtandao unaitwa jamiihuru.com. Jamiihuru.com. Huru, sio hulu. Huru, huru, huru.com. Jisajili hapo, kisha anza kufundisha makala mbalimbali kwa jamii. Fundisha kama ninavyokufundisha mimi hapa, utalipwa. Sajili watu kutoka Facebook, sajili watu kutoka WhatsApp, sajili watu kutoka Twitter, unalipwa. Ukimsajili mtu mmoja tu unalipwa shilingi 1,000. Blaza, sio utani. Dada, sio utani. Ukimsajili mtu mmoja, yani umvute mtu toka WhatsApp aingie Jamii Huru, una shilingi 1,000. Haya, unaweza ukavuta pesa zako ukifikisha shilingi 5,000. 5,000 tu. Yani ukifikisha watu watano unavuta pesa zako. So you can try registering two or registering five people. Yani we jaribu sajili watu watano tu. Sema hivi, mimi natenga muda wangu ni sajili watu watano tu, wa verify account zao. Wakisha verify account zao, angalia kwenye balance uone kama hulipwi. Kitu cha kwanza, ingia www.jamiihuru.com, jisajili akaunti yako hapo vizuri kabisa, anza kupata mafunzo. Watu wanatoa mafunzo kwa jinsi ya kupata watu. Asante kwa kutazama. Usipoteze muda kwenye hii mitandao tena hii usipoteze muda. Share na marafiki video hii ili nao waweze kupata elimu, waweze kuwa salama mitandaoni. Asante kwa kutazama, tuonane tena kwenye video nyingine. Thank you.